Yesu na bomoi, Yesu ngai, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi. Nakolanda yo.
Nani akoki komona mpinzoli ya mbisi na kati ya mai soki yo te?
Nga nakolanda Yesu, nakolemba te kolanda yo.
Il a existé avant même que le Verbe existe.
Nkolo Yesu.
Tunakubariki Bwana, tunakuheshimu. Bariki neno lako Bwana, bariki yote Mungu ya asubuhi ya leo, kwa jina lako Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba hivyo. Amen, amen, amen. Asante sana, asante. Nasoma kitabu cha Injili ya Yohana, kitabu cha Injili, waraka wa kwanza tafadhali wa Yohana, sura yake ya 5, 6 hadi 20. Hadi 20. Na tutaenda waraka wa kwanza ule wa Yohana 2, tutaanza 18 pia tutasoma mpaka 20. Tusome kwa jina la Yesu. Mtu akiona ndugu yake akitenda dhambi isiyo ya mauti, ataomba na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hayo wanaotenda dhambi isiyo ya mauti. Kuna dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kuwa ataomba kwa ajili ya hii. Yote isiyo ya haki ni dhambi. Tena kuna dhambi isiyo ya mauti. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, lakini yeye aliyezaliwa na Mungu anajilinda mwenyewe, wala yule mwovu hamgusi. Tunajua ya kuwa sisi ni wa Mungu, na dunia yote inakaa katika yule muovu. Nasi tunajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli ndani ya Mungu wake Yesu Kristu. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Amen. Tungesoma hata kingine kusema ni kitabu kile kile. Tutasema kitu kimoja leo, hasara. Hasara ya dhambi ya masababu. Hasara ya dhambi ya masababu. Hasara. Tukisema hasara ni kusema kitu kinaleta shida na matokeo mabaya katika maisha yetu. Tumesikia hapa ya kwamba ulimwengu wote uko chini ya ule mwovu, chini ya ule mamlaka. Kwanza Yohana tuseme ni nani? Ni mtume. Ameandika nyaraka hizi na Injili ya Yohana na Ufunuo kwa wale ambao tuko nafuata na wao mafundisho katikati ya juma. Hakuna tena mwanafunzi ambaye alimjua Yesu ambao kwa kimacho, kwa Kwa kimwili yupo tena katika uhai. Wanasema katika miaka karibu 96 na 5 na 6, naye kunabakia miaka chache tu akufe. Ni mtume ambaye Mungu aliruhusu ya kwamba Kristu akasema ya kwamba katika Yohana 21:15 kiendelea 21 hadi kadhalika, nasema nikipenda huyu mwanafunzi ambayo Yesu alipenda. Uamsho ambao ulitokea wakati wa Pentekoste hauko tena. Tunakuwa katika kanisa la Efeso, wale ambao wanajua habari hiyo, kwanza miaka 70 mpaka miaka 117. Kanisa ambapo linasema ya kwamba wakufanya vyenye anavyopenda kufanya afanye, ndio Efeso. Kama yule Mlawi alivyosema ya kwamba kitabu cha Waamuzi 17 imetuambia kwamba hakukukuwa mfalme na kila mtu alifanya kenye alipenda. Kanisa Efeso lilijaribiwa, na yeye ni mchungaji wa kanisa la Efeso. Yohana. Yohana maana yake ni kusema rehema ya Mungu. Rehema ya Mungu. Yohana, nabii Yohana, mtume Yohana. Hakuna tena yote ambaye aliyaona. Unajua kuna tatizo kwa wale ambapo walioishi vizazi tofauti. Aliona gisi walikuwa na Yesu, aliona wakati wa Pentekoste. Sasa raishi muda mgumu wa kanisa limebadilika, limekuwa na tabia ingine, hekalu limebomoka, ameona na macho yake. Ameandika kitabu hiki baada ya miaka 26 baada ya hekalu ya Yerusalemu kubomoka. Ukisoma kitabu cha Ezra wametuambia habari ya kujengwa hekalu la Zorobabeli. Wakati ambapo walipozindua kulikuwa sauti mbili ilisemekana. Sauti ya kwanza ilikuwa watu wanashangilia kwa ajili ya hekalu mpya imejengwa, na wengine wanalia, wale wazee waliokuwa wangali wakongwe wanalia kuona hekalu ya Solomona hata imejengwa hekalu, wakasema wakuelewa namna gani. Utasikia kilio cha watu wamoja wanalia, wengine wanaimba, wanashukuru, wengine wanalia machozi. Na ndio magumu ambayo iko nayo. Ni kitabu cha nabii wa mwisho au mtume wa mwisho ambaye aliandika, na aandike kiovyo ovyo. Ameandika yale ambayo Bwana anamfunulia. Amemwona Kristu katika hali utukufu, anakuwa yeye peke yake na Yesu ambaye alimkutana kwa kisanga cha Patmos. Na sasa kanisa linaingia katika magumu. Na ukisoma makumi sura kwa waraka wa kwanza sura yake ya pili, anaanza kuambia kanisa lote. Yeye ameitwa mzee huyu ambaye anakuwa ni biblioteke kubwa. Anaambia mulisikia kwamba mpinga Kristo atakuja. Tulisema wale ambao walifuata, tusema mateso ambayo ilipata kanisa ya Tiatiri, gisi ilipata, walipata mateso. Mulisikia kwamba mpinga Kristo atakuja, lakini awaambia vijana wapinga Kristo wamekwisha kuja. Tutajuaje kama ni wapinga Kristo? Tuliabudu pamoja na wao, walipata Roho Mtakatifu, na sasa imani yao imeenda kombo. Ona, ameona picha tofauti za kanisa. Watu ambao wamezaliwa kuona kanisa leo watapiga mikono, lakini wale ambapo walipoona kanisa hii au kanisa katika nchi ya Kongo, wakati ingani natoka katika mikononi mwa kanisa la Philadelphia, wana jambo lingine wanaweza kusema tofauti na kanisa ya leo. Ni tofauti. Sasa tutasema hasara. Hasara ya dhambi. Kwanza dhambi ni nini? Hasara. Kuna hasara, dhambi ya sababu. Dhambi, tukisema dhambi ni tofauti na makosa. Dhambi ni tofauti na makosa. Makosa ni yale ambapo nayafanya. Nichukue mfano mmoja ambayo watu wengi waliopita kwenye madhabahu walihubiri habari ya Kaini. Kaini wakati ambapo nduguye ametoa sadaka, Biblia moja inasema ya kwamba Mungu akaona akakasirika, na yeye akatoa sadaka akakasirika. Alikuwa na sababu ya kukasirika. Yeye ni mzaliwa wa kwanza na amezaliwa kwa mfano wa Adamu, na Mungu angalikuwa kwamba aweze kubali sadaka yake aacha mdogo yake, lakini Mungu amefurahiwa, ameheshimu Abeli na sadaka yake yote. Dhambi ni mawazo ilianza ndani mwake, na Mungu akaona dhambi ndani mwake, akamwambia asa ndugu Kaini, Kaini, dhambi iko mlangoni mwako, ilikuwa bado haijaingia. Ukifanya vizuri, ukitenda, ukitoa sadaka jinsi mimi nataka, tafurahi, tapokea, tishindwe na dhambi. Lakini ila dhambi kwa mema, hata kuchukia ndugu yako. Ile nguvu ya chuki ilianza, wivu ndani mwake, ile ndio dhambi. Kama sijaweza kushinda hiyo, basi matokeo yake ni makosa. Ndio kwa sababu akusikia. Tena hapo nitasema vitu viwili. Kuna kusikia yale maneno ya Mungu au maneno ya Mungu au yale Mungu anasema, na kusikia usemi wa Mungu au lugha ya Mungu. Tofauti. Si kila mara yenye Mungu anasema ndio yenye anataka kusema. Kama kanisa na shida leo ni kwa sababu tunasema Biblia inasema, lakini nyuma ya Biblia imesema Mungu anataka kusema nini? Shida ni hapo. Tunasikia sote Biblia imetuambia kwamba tusifanye dhambi. Nyuma ya maneno hayo kuna nini? Kaini, Kaini, Kaini. Lakini Kristo ambao ni kweli ya Mungu, ni amina ya Mungu, ndiye alikuja kufunua lugha ya Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu ndiye lugha ya Mungu. Yesu ndiye usemi wa Mungu kwa ulimwengu. Musa alileta sheria na watu wakifanya kuwa kawaida yao, lakini Yesu alikuja na neema na kweli. Sema haleluya. Mungu ni nani? Ukipenda, najua anasema ya kwamba Mungu anachoka. Alisema kwamba juma iliyopita ya kwamba hapo kale Mungu alikuwa akisema Yehova, sikiliza Israeli. Lakini wakati wa Yesu anasema amini amini nawaambia. Yesu anaposema amini amini nawaambia, anasema musikilize. Biblia inasema kwamba ndio Kiswahili, lakini Kifaransa wanasema en vérité en vérité. Sema haleluya. Alikuwa anaapa kwa jina la kweli. Kiswahili inasema amini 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 kweli, ili nawaambia ndio kweli. Lakini Ufunuo umetuambia habari, aliye na masikio asikie yale Roho wa Mungu anayeambia nani? Makanisa. Roho wa Mungu sasa kazi yake ni kusema kwa kanisa, kuonya kanisa.
Je, tunatambua lugha ya Mungu? Je, tunatambua kusikia neno? Nao tunasikia yale wanasema tu, yale tunafikiri. Nilipenda kusema kwamba habari ya dhambi na makosa. Sikusema kwamba watu wengi wasema ni makosa mulugha ya kiasili, wanasema labda tunaifanya dhambi kuwa nyepesi. Hapana, lakini Biblia inatuambia hivyo. Kuna dhambi kwa umoja na dhambi kwa wingi, ndio wanaita makosa. Biblia tunasema kwamba ndio yenu ikuwe ndio, hapana yenu ikuwe hapana. Dhambi. Kumbe hakuna dhambi kama Mungu hajasema. Inabidi Mungu aseme na wewe usikie au usikilize. Na baada ya kutokusikia, Mungu sasa anakutega macho akuone kama utatembea kuambatana na neno lake, au kama mimi nitatembea kuambatana na neno lake. Sasa wakati huu kanisa inapata shida. Sasa watu katika kanisa, ndani ya kanisa, wanafanya dhambi. Sasa andiko ile kusema dhambi sio hatari ya dhambi, tuseme kwa ya dhambi ya masababu, ni kusema ni dhambi ambayo ya mauti. Nikiuliza hapa mniambie dhambi ya mauti ndio ya wapi? Na nikijiuliza mimi mwenyewe nitashindwa kujibu dhambi ya mauti. Kuna dhambi ambapo mpinga Kristo ameleta ni ya mauti. Hapo kale haikukuwaka, hata wakati wa Musa haikukuwaka. Ni dhambi gani ya mauti? Yeye ambaye ametawala iko chini, ulimwengu wote uko chini ya miguu yake. Sema ukiona ndugu yako akifanya dhambi ya mauti, usiombe, usimwombee, kaa kimya. Kitabu cha Yakobo kinasema kitu kimoja. Kuna habari ya dhambi ya mauti na ile ambayo wanasema kwamba kukufuru Roho Mtakatifu. Kuuliza sisi wa Pentekoste, kwa wakati gani mtu anakufuru Roho Mtakatifu? Kila mtu atakupatia jibu yake. 19. Oh, kitabu cha Yakobo. Kama ndugu yako akifanya dhambi ya mauti, ni dhambi gani? Ukisoma 5 wa Yakobo 19 imesema hivi: mes frères, ndugu zangu, si l'un de vous s'est égaré, kama mmoja kati yenu amekwenda mbali, loin de la vérité, mbali na kweli, et qu'on le ramène, na mkimleta, sachez que celui qui ramène un pécheur du chemin où il s'égarait, lui-même sauvera sa vie et fera disparaître une foule de péchés. Ndugu yangu, ndugu yenu ambaye akipotea na akienda mbali na kweli ambayo ni Kristo, na ukimleta katika ile kweli, mleta, utaokolewa mwenyewe na utafunika dhambi nyingi. Mara kwa mara tuna muda wa kuombea watu au kushughulika na wale ambao wanapotea, wanachoka. Ezekieli 14 mstari wa kwanza, ukisoma pale.
Anasema watu hawa, unajua Ezekiel anasema ni nabii kama Danieli, kama asemi mambo ya tu ya wakati wako katika nchi ya Babeli. Anasema watu hawa wana sanamu katika mioyo yao, wana sanamu, na kukiwa mtu ambaye atakuja kwako, si wewe Ezekiel, tulia, tulia. Wana sanamu katika mioyo yao hawa watu hawa, sanamu, dhambi masababu. Tutaenda mara moja. Jambo la kwanza inabidi kuanza kusema ni hii: kama Adamu, wakati Mungu anamuuliza Adamu uko wapi? Adamu alisikia yale Mungu aliyasema, lakini hakusikia usemi wa Mungu. Mungu aturumie. Mungu aturumie. Kama vile Kaini, ndugu yako yuko wapi? Alisikia yale Mungu alisema, lakini hakusikia yale ambaye Mungu alitaka kusema, au usemi wa Mungu au lugha ya Mungu hakusikia. Kajibu kwa haraka tu, siko ndugu yako, siko mchungaji wa ndugu yangu. Mungu anataka kumwambia Adamu hivi, yule ambaye uliyesema ya kwamba ni mifupa ya mifupa yako, je, ulimuimarisha? Ulimfanya kuwa mwanafunzi? Wakati alitoka mahali alipokuwa pamoja na yeye, ulimfuata? Ulifanya nini ili asifike kugusa ile tunda kujua mema na mabaya? Kitu gani ulifanya? Ni ulizo mmoja vile wanauliza Elia. Maombi ya Elia ilikuwa mafupi, akatoka kwa mwanamke wa Sarepta. Wakati wa nabii wa Baali 400 800 400 840 wanakuwa pale, taifa lote linaanguka mbele ya miungu wa Baali. Akasimama akamwambia haya, Mungu akamwambia rudia, mnarudia. Akarudia kwenye kuwa na vichama katika nchi ya Midiani, akarudia akamwambia okay. Ahabu akapata habari ya kwamba anakuja. Obedi akamsikia kwamba akampatana katika jangwa, akapambana na Elia. Akasema wewe ni bwana wangu Elia? Akasema ndio. Wende ukaambie Ahabu ya kwamba Elia anakuja. Sema haleluya. Sema haleluya. Mwambie Ahabu ya kwamba Elia anakuja. Je, hautapotea, hautakimbia hapa kwa sababu ule mfalme ni mkali? Nikimwambia kwamba nilikuona na baadaye nikuje tukutane auko, atanichinja, ataniua. Mwambie ya kwamba Elia anakuja kukutana na yeye. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ona ujasiri ambao amepata. Mwambie niko nakuja, nitapambana na yeye. Ninajua na manabii wengi, ana nguvu nyingi na ubaya wake unapita, yeye ni muaji. Mwambie niko nakuja. Na wakati alifika mahali pa kutoa dhabihu, akazungukwa na taifa la Israeli. Miaka 3.5 hawana maji, udongo umepata shida, sababu amemkosea Mungu ambaye muumbaji wa mbingu na nchi, ambayo unaijua. Neno alisema ni lifupi tu, ya kwamba nini? Tengenezeni madhabahu. Tutengeneze madhabahu yenu nini wa Baali, mtengeneze, ombeni Mungu wenu, tuone kama mbinguni kutatoka moto. Basi Ale, anzeni. Wakaanza kujenga. Wakajenga, wakaanza kuomba, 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 kuomba. Na wakati kufika saa ya kutoa dhabihu jioni, akamwambia sasa haya, mshachoka, labda Mungu wenu aenda safarini. Kuna watu ambao na Mungu alisafiri, Mungu kwake anasafiri, ataenda wapi? Atatoka wapi na ataenda wapi? Yeye amejaa mbingu yote, hawezi safiri. Labda amelala. Mungu, labda Mungu wako analalaka. Alalaki Mungu, hawezi kulala. Hapana. Lakini sikia maneno mafupi ambayo anasema mbele. Anasema ni mafupi tu. Mungu, ili ujulikane kama uko Mungu. Na hawa wote hawa ni kuzunguka, wajue kama uko Mungu. Ninakuomba Bwana, tukuza jina lako. Kwa punde tu moto ukashuka kwenye madhabahu. Wanaramba kwenye madhabahu, wanatia maji pipa karibu 20 za maji, kuni imelobana, moto kaungua. Sasa ulizo walipomuuliza baada ya hapo, ule Jezebeli wanamtaja katika kitabu tena cha Ufunuo, Jezebeli mwanamke yule ambaye amefanya udhinifu na wafalme ulimwengu, akasema tutaona. Akakamata mwenyewe, wana mtu mmoja nguvu gani iko nazo, akaua manabii 814 wote wa Baali, kuwaua wote, kuwamaliza wote. Baada ya hapo yeule Jezebeli anasema leo hii usiku utaingia kama sikukunwa supu kwenye kichwa chako kubongo yako nitaona leo. Yeule anakimbia. Ulizo la Mungu, unatoka wapi unaenda wapi wewe? Wapi ambapo unaacha wale ambapo walinijua mimi kama Mungu, unawachia mikono nani? Nani atuimarisha? Nani umewachia? Anasema nilikuwa peke yangu. Anasema bongo yako ninajitilia pembeni mimi watu 7,000 ambao hawakuanguka mbele ya Baali. Mara kwa mara waza kwamba uko peke yako, hauko peke yako. Mungu anatia wengi wako pamoja na wewe, hauko peke yako. Maana anasema kwamba sitawacha yatima, nilijichungia mimi. Uko wapi? Sasa goigoi enenda zambi. Sababu unaona sababu, another masababu hapa. Unaona mtaka kuniua, unaona goigoi enenda, anaanguka yeule. Oh yeule, simama uende, safari ni ndefu. Haya, kwenda kwa mlima wa Bwana siku 40. 40 ameenda. Ulizo yule ambaye uliita mifupa ya mifupa yangu, minofu ya minofu yangu, ulifanya nini kwa ajili yake? Lakini sikia jibu, atajibu Adamu, si wewe ndio nipatia huyu mwanamke, wewe sikukuombaka naye. Ona tena, ona maneno inafika. Wewe ni kama mwanamke Mshunami. Elia anamuombea apate mtoto. Mtoto Mungu anajaribu kumjaribu, kumpima ya kwamba haiko likilimba ninapomtumikia Bwana, ninapotoa sadaka kwa ajili ya mtumishi. Sikusema hivi, hapana. Mungu asema nipime, na akasema angalisho na watu wengi wanaweza, unahitaji gani? Sina hitaji. Wote ambao wanakaa katika mji huu ni commandant region, ni kaka yangu, gouverneur ni mtoto wa Muyomba. Sina hitaji. Unasema unahitaji, ndiyo, asante, utapata hitaji. Watu wanasema wanahitaji, siku moja utaipata. Sina hitaji. Sasa Mungu anasema nitajaribu kuona kumbe uone hitaji. Akachukua mtoto, kichwa mtoto kushambani na baba. Baba, hakuna baba kule shambani. Kichwa mpeleke kwa mama yake. Kumpeleka saa kidogo mtoto anafariki. Yeye anaenda kwa Elia. Kwa Elisha, tafadhali. Elisha, sikukuomba mtoto. Nilikuwa yangu bien bila mtoto. Sababu. Adamu ameleta sababu zake. Hasara ni nini? Kufa, alikufa kiroho na kimwili.
Matokeo yake watoto wawili wanauana, hasara. Haingemsaidia Mungu kitu. Na ninaamini ya kwamba kama angalisema hivi, ni mimi, kosa ni yangu, Mungu angemsamea. Sema haleluya. Sema haleluya. Unaamini hivyo? Unaamini hivyo? Kenye Mungu alikuwa anangojea kwake ni kusema, si mwanamke ulinipa, ni mimi. Kama jinsi Yesu alisema, watu wawili katika Biblia ni Yesu na Daudi peke yao. Hawa watu wanakufa kwa nini? Mambo ya Siku ya Kwanza 11. Mimi na jamaa langu ndio tulifanya dhambi. Acha na watu wa Bwana, waache. Adamu alikufa. Mauti. Hata Mungu tulifanya intercession namna gani, na matokeo yake kwa si wote, kwa sababu ya dhambi ya mtu mmoja, wote hata wale ambao wasiotenda dhambi, na wote tuko tunapita. Ona matokeo. Roho Mtakatifu tunamfunga sababu oh, unaona ni yeye. Sasa ulifanya nini? Nilisema na wewe. Sasa na wewe na mimi, wewe ulifanya nini? Sababu yako. Naona, unaona, unaona, si wote. Lakini kuna faraja kwa Yesu Kristo. Wanasema hivi, kama wote walikufa hata wala wakufanya dhambi, pia wote wamehesabiwa haki kwa ajili ya mtu mmoja ambaye aliyetii. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ona Mungu jinsi alivyo. Kama angalitubu pale kusema ni mimi, angesamehewa. Na Mungu angekamata plan B. Hii ilikuwa plan A. B angalikamata. Sidhani Mungu jinsi alivyo asingaliruhusu ya kwamba utakufa kufa tu. Hapana. Kama sivyo, Daudi mwenyewe kitendo alikifanya ni kibaya. Paulo mtu mbaya sana, aliua kanisa, akaua watu. Ni kitendo kizuri sana, lakini kitu alitafuta ni utiifu. Saulo amefanya dhambi, lakini ameomba msamaha mara tatu, mara tatu ameomba. Lakini Daudi mara moja tu, na Mungu akasamea. Na Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Kuwa utayari kupokea kile ulicho nacho, usiseme ni fulani, hapana. Wewe uko shughulika na kile ambacho kimekutokea. Na hii ukiombea aita. Na kuna wamoja ambapo walifuata, utawaona nusu kwa ufupi sababu saa ziko naenda. Sababu sikutoa sadaka kwa sababu ya ubunyumba, nitatoka kwa sababu ya yeye ndo alinichokoza na mimi ndo nikaa na mimi nikamrudishia yeye. Sawa na wewe na yeye, twende pamoja. Sababu ya nilifika kanisa sababu nyuma, sababu ya yule bwana wangu ule, kama yeye ataenda mbinguni, ya bibi yangu na mimi nitaenda na miguu, sababu ya mpaka nimuone yeye aokoke na mimi ndio nitaokoka, sababu ya sifike kukwaya, sababu ya siombake, sababu ya dhambi ina masababu mengi. Wanaokuwa katika Kristo visimame, pepo viinuke. Kile ambacho Mungu anasema afanye atafanya, na Mungu atatukuzwa. Kuna sababu kwa nini watu wanakuwa na masababu. Wanasahau ya kwamba Biblia inatuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana 6-9, tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na kweli haiko ndani mwetu. Lakini tukitubu, Mungu ni mwaminifu. Kama Adamu angalitubu, Mungu ni mwaminifu wa kweli na wa haki kwa kuisamehe zote. Sema haleluya. Sema haleluya. 25, sikiliza habari mwanzo, tutaendelea kidogo. Kosa kujua ile Zaburi 25 mstari wa 7, sijui inasema hivi.
Sema ukikuwa na shida mwenzako usitaje mtu mwingine. Hapana. Methali 15. Ukisoma ile 15 mstari wa 7 8 sijui, ukisoma hapo. Asema kama uko kwenye mahakamani usiseme maneno ya mtu mwingine. Yale ya kuhusu wewe hainihusu mimi. Sema yale yamekuhusu wewe. Kutokujua kama dhambi ni ndani mwangu. Na Paulo alijua ile, akasema Kristo alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na wa kwanza ni mimi. Ujue hiyo jambo, matokeo ya kwanza ni hiyo. Ujue kwamba wewe ni mwenye dhambi, niko mwenye dhambi. Na madhambi imefanya kwamba nafanya makosa, naweza kukasirika. Niliwaambia mfano wa dada moja ambaye sitakosa kusema kwa sababu habari ya dhambi. Tutatoka naye Kubirere. Tuko Mubisi. Ni Mkristo wetu. Ilibidi abatikie fasi fulani hapa. Mimi nilikuwa nyuma. Kama mkutoka wakamkanyaga mguu. Imbecile. Akasema imbecile. Sasa anataka kutoka, si mtu anatoka na mapita wa mbisi, mtu anagonga hivi. Kwa kuona vile mchungaji wake yuko nyuma sema, "Ye! Hapa hapa." Ndio hivi tu hata kuchokoza mtu, hata upendi kutukana, utakutukanana tu. Nasema mama jipe moyo. Ule ndo weye ule na ndio mie. Hata kusema ule mwanamkanyaga ndo ile imbecile ilikuwa ndani mwake. Sababu ya ndio maana piga Kristo endelea kufanya kazi yake. Oh. Ukizoea kila wakati unapokuwa na shida na kuambia ni sababu ya fulani, utafikia mwisho wako utakuwa incredile, mtu ambaye dhamiri yako utaiua. Ni kitu kadogo. Sote hapa papa anauliza kwa nini unatoka nyumba, we mtoto wapi? Unajua hapana, nilikwama. Hakuna kitu kigumu kama kukubali udhaifu wetu. Na kabla tujakubali udhaifu wetu hatujakuwa kama Kristo jinsi alivyo. Mkanisa ni ile tu, barabarani ni ile, kusoko ni ile, tunatafuta sababu. Haitatusaidia sababu. Ni mimi ilitokea. Lakini pia Mungu ana lugha nyuma ya hii kitu kimenitokea. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Huyu tunasema Saulo, baba yake amepoteza punda tatu imepotea. Wewe ukipoteza unasema nini? Mimi nikipoteza nasemaka nini? Ni bafumu. Ni huyu mwenyewe uzishaka pembeni yangu kumakala ndo labda alikamata. Ni kweli, naweza kuwa ni kweli ni yeye alichukua. Lakini kwa nini alichukua? Mpango gani Mungu anao kwa yeye? Musa ilibidi ya kwamba Yusufu amalize masababu yote mbele ya Mungu kumuinua. Unafanya kwamba mimi na wewe sababu zako Mungu, wewe ndio unafanya mkono wa Mungu unaendelea kukawia kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya mpango alio nao. Mimi ndio sababu ya kufanya Mungu anakawia. Mungu anaambia mzao wa Ibrahimu ya kwamba utaenda miaka 400, ikiwa ametoka kule baada ukisoma Galatia miaka 430 kukaonekana bonisi nyingine ikaongezeka. Usitafute sababu. Lugha ya Mungu nyuma ya hii punda kupotea ni nini? Yeye kwenda akatafuta punda, Mungu akatafuta mfalme. Yeye na punda hakuzipata, punda zikapatikana, zilipotea zikapatikana, na yeye akapatikana. Sema haleluya. Baba yake alikuwa na haja na punda na Mungu alikuwa na haja na mfalme. Sifa kwa Bwana. Sababu ina maana gani kwetu sisi? Ndio kusema kuelewa lugha ya Mungu. Kwa nini Mungu anaweza kuruhusu wakati fulani upite katika vipindi vyenye uelewi? Usisimamie pale tu, nisisimamie pale tu. Kweli yametokea jinsi yametokea, lakini lugha yake ni nini? Sasa kuna wengi hawakuelewa hiyo. Tukianza na huyo Saulo mwenyewe, haelewi kitu.
Wanampatia upako wa kifalme, anakuwa nabii. Samueli wa kwanza 3 ukisoma kwanza 8 pale. Samueli anamwambia sikiliza. Sikiliza. Utaenda Gilgali. Utaningojea siku 7. Kweli akafika Gilgali. Vyote vyenye muonaji aliyosema akavikutana njiani, na yeye akaanza kutabiri pamoja na wanabii wengine. Akafika Gilgali. Mungu asema ngoja nataka kupima sasa, kukupima wewe. Lazima nikupime. Wafilistina wakawa Mizpa, wakatoka huko wakaja wapambane vita na Waisraeli. Waskari wote moja moja anakimbia. Moja moja anakimbia, moja moja anakimbia. Siku ya kwanza inafika inapita, ya pili inapita, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Asema huyu bwana kuna pasha kwa kuna kitu kenye kimemzuia. Kuna sababu na mimi siwezi kupambana vita bila sikutoa dhabihu. Haiko wewe ndo wa kutoa dhabihu, wa huko kwani yeye kutoa dhabihu. Samueli anafika. Sema haleluya. Sema haleluya. Kutoa dhabihu tu Samueli anafika. Unafanya nini? Wengine ni kesho yake wa Mangala wasemaka bwato zindaka. Mtumbu unakuwa kunazama ukishafika nchi kavu. Kwa nini unafanya nini? Another sababu. Unaona watu wote waliniacha na nikaona wewe unakawia. Ona huyu Musa, Samueli atanga aliomba. Mungu asema hakuna shida tuacha. Lakini anasema nimekwisha jitafutia mtu kufanana na moyo wangu. Mwambie vile. Mwambie vile kwamba nimekwisha kujitafutia mtu kufuatana mtiifu. Mimi niko tayari kutii. Lakini mpatie second chance. Mpatie neema nyingine ya pili. Wanamwambia hivi: wewe ndio mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini wakati taifa lako lilikuwa linatoka Misri, kwanza niliwapitisha katika nchi ya Bahari Nyekundu. Mungu nikasema, sijui kama Mungu anasema bongo. Mungu anasema 13 mstari wa 17 nadhani ni ile. Nasema hakuwaruhusu wapite katika njia fupi, njia ya nchi kavu japo ilikuwa fupi, aliwapitisha katika njia ndefu kwa sababu wangepita njia fupi wangekutana na vita na wangalikimbia wote. Na waliogopa vita. Mungu alisema kweli? Mungu anasemaga kweli kila siku. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Je, ni kweli ndio sababu? Na yeye ni Bwana majeshi. Sasa anasema wakati nilipitia katika njia ndefu mnachoka, kulikuwa Waamaleki. Waamaleki wakapambana na nini? Kila yule ambaye katika kushindwa kwako anapoinuka mbele ya mchaguliwa wa Mungu amejiletea hasara mwenyewe. Amaleki manake nini? Mfalme wa matendo ya mwili ndo Amaleki. Wao kuingia ilibidi ya kwamba unapookoka kitu cha kwanza kuua ni nini? Ni Amaleki. Wateketeze wote. 15 Samueli wa kwanza. Wote wamalize, na mke na mtoto na bebe wote. Yesu anasema leo kwa siku, anasema kwamba toeni viungo vyenu vyote kwa Yesu. Vyote mviue vyote. Baada ya ushindi 14, tukusema yalitokea 14 Samueli wa kwanza. Yehu anaenda Karmeli, aenda ajichapie sanamu, ajichapie mwenyewe mnara wake wa sura yake mwenyewe, aenda kuabudu. Huku nyuma wanaenda kwenye vita, wanaua wake, waume na kadhalika, lakini ameacha Agagi kichwa cha nguvu za mwili, kichwa ameacha.
Na wamechagua ng'ombe nononono, ng'ombe na wana kondoo, wamtolee Mungu sadaka. Si vibaya kutolea Mungu sadaka, wametoa. Na wakati usiku ulipofika, sauti ya Bwana ikafika kwa Samueli. Samueli, ninasikitika mimi Mungu, unasikitika kumfanya huyu kuwa mfalme, amekosa kutunitii tena. Samueli akaanza kulia. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Samueli amezaliwa kwa magoti, si kwa nguvu za Elkana, si kwa nguvu za Ana, ni kwa Roho Mtakatifu ndio amezaliwa. Anapata huzuni, nifanyeje mfalme? Mimi kwanza ndio wenye waliniona kwamba sifai kuongoza, wakapata sababu. Watu wengi wanajua kwamba mtu atakosa sababu kuchukia. Haitakosa. Naweza kukosa kutokupata kizuri nifania, lakini kupata kibaya kenye wewe ndani mwako na kenye ulifanya au kufanya sitakikosa. Sasa huyu ni namna gani? Samuel amekuja asubuhi mapema, yeye ndo wa kwanza ametoka. Anasema akaenda na kifuraha kikubwa mbele ya Samueli na akasema maneno ambaye asingaliyasema. Anasema, ubarikiwe, ninatimiza yale ambaye Bwana ameniambia nifanye. Nimetimiza kabisa. Samuel akamwangalia. Huyu anawaza mimi niko kipofu? Anawaza Mungu ni kipofu? Ndio akamuuliza, wewe nasikia ni nini hiyo? Unajua ni askari. Askari ndio walienda wakaleta Agagi na hii tumtolee Mungu wako. Haiko Mungu wako wewe. Sasa je, unawaza kwamba Mungu wangu atakubali sadaka yenyewe wewe utamtolea jinsi upendavyo? Unamuita ni Mungu wangu? Sasa waskari wana neno gani hapa? Sikwambia wewe. Shetani anamwingilia mmojawapo ya kuharibu mzao. Huyu ni mzao wa Benyamini. Mzao wa Benyamini. Rakeli wanamuuliza, unakuja na miungu yangu baba yake Labani? Hapana, sina kitu. Anafunika na anabeba kitu kitakatifu katika tumbo. Mungu asema sawa, mwende. Mtafika Sikemu, mtafika Beteli, lakini hamtaingia Efrata. Fika Efrata, kwa mlango wa Efrata yule anaenda. Hata Yakobo angaliomba, hakuna. Hii ni kifo cha kimwili, kuna kifo pia kiroho. Tutaponaje tusipojali neema kubwa kama hii? Tutapona namna gani? Hakuna. Sina kitu. Sasa kumbe anaficha hivi. Na Bwana akasema, kama ukipata miungu yako baba mkwe miomba, mwenye utapata kwake akufe. Kumbe amkisha huwa yule mwenye kipendo amekufa. Hakuona. Na akampanga jina mbaya, Beni-Oni, mtoto wa uchungu, mtoto wa ole. Lakini baba yake akampanga jina lako huko Benyamini, mtoto wa kuume. Sema haleluya. Sababu zinajaa. Oh, unaona kulinyesha mvua. Oh, unaona fulani ndo unaona ndo hivi. Kama unajua kwa Mungu hakuna sababu. Hakuna sababu. Hacha ye mwenyewe akuwe sababu yako. Ye mwenyewe sema Mungu, naona anaweza ruhusu jambo litokee kwa sababu ana usemi mwingine. Anaweza ruhusu Daudi aanguke kwa sababu ametaka mtu ambaye atafanana na Kristo, ambaye atachukua.
Mungu anaweza vitu vyote, lakini usisimamie tu. Baba, sasa hili jambo ambalo limetokea, Jue nimelipeleka wapi hawa ndugu? Niko mimi, niko Yusufu, si kuwachokoza, lakini ona wote wanakuwa na macho makali juu yangu. Unataka kuniambia nini? Napenda kujua usemi wako. Hakuna maana ya kusema kwamba sababu ya uliona pana kaiko. Bwana, kwa nini? Wenye masababu. Najua kweli imefika. Ungati ulinituma. Paulo alitaka kwenda Galatia 16 Matendo ya Mitume 8:9. Roho Mtakatifu akamzuia. Baba, unataka kuniambia nini? Kwa nini umeruhusu jambo litokee? Una mpango gani na mimi? Elkana angaliuliza, kwa nini umeruhusu Ana kuwe mtasa? Watu wanafanya miaka 490, kila baada ya miaka 40 wanaenda utumwa. Elkana hakuuliza ile, hakuuliza kwa nini. Kumbe kuna mtu ambaye atachukua nafasi. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Samuel alikuwa Mwefraimu na Yoshua alikuwa Mwefraimu. Inabidi ya kwamba Mwefraimu mwingine atakayezaliwa kwa kiroho, huyu atakayekomboa watu. Na aliposimama kama mwonaji akaongoza, hawajui ni nani ambao wanachukua madaraka kwake. Alijua kwamba wana haja na mfalme, lakini hawakuelewa Mungu anataka nini kwa ajili yao. Mara nyingi ni kusema wakati Mungu amekawia, tunatafuta kujisaidia sisi wenyewe. Uliza Mungu, kwa nini umeruhusu ya kwamba jambo hili likawie? Unataka nijue nini mimi? Kwa nini haiko jana, haiko kesho? Ni wakati kama huu wenyewe inahitajika hiki kifanike, labda kwa utukufu wako, lakini kunatokea kipingamizi. Hii kipingamizi na lugha gani? Hii kipingamizi na usemi gani wa Mungu? Atakwambia. Sema haleluya. Sema haleluya. Najua ndugu wapenzi, sababu mwambie Mungu hii kitu kinatokea. Kwa nini Yesu? Watu wengi wanasema kama Yesu angekuwa mwana wa Mungu angeenda msalabani. Hawa ni wajinga. Alienda msalabani kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu. Na Yesu kama mtu alikuwa naye pia alipigana na mwili wake kusema sitaenda msalabani. Lakini akasema imeandikwa, sitaenda kinyume. Ni kwa sababu niko mwana wa Mungu. Na watu watakuja kuambia sema kwa sababu unajua labda hujue kuomba ndio maana Mungu akusikie. Mwambie bwana achana na mambo namna ile. Haujui kutumika, mwambie achana ndugu na mambo kama ile. Achana ile. Labda ulipotelewa, hauko na utaratibu. Hapana ndugu, ninapenda nijue Mungu anataka kusema na mimi usemi wake. Usemi wa Mungu na acha na hao. Nijue anataka kuniambia nini kwa wakati kama huu. Kwa nini ameruhusu corona ifike? Tusione tu ukubwa wa corona, tuone pia lugha ya Mungu ni nini. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Labda akawia kuwa mpangai. Hey Bwana, naona ninafanya yote niwezavyo. No, naona mambo yaendeki. Kama ukipatia masababu, wafumu watakuambia, watu wengine watakuambia umemkosea Mungu. Utatubu kwenye ambapo kufanya dhambi. Kwa Mungu ana mpango na wewe. Aliye na sikio asikie yale ambayo Roho wa Mungu anasema na kanisa lake leo. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Hivi vyote watoto kuasi wa mama na wa baba, kuacha manyumba yao, kufanya wanakataa Biblia iko. Mungu nataka kuniambia nini? Sasa watoto wa Mungu wanasema mtumwa akae nyumbani, lakini mwana utulie nyumbani. Mungu, mbona mambo ninayaona ni mageni kwangu. Sasa unataka kuniambia nini? Bwana, nilikuwa na urahisi fulani wakati fulani kwa ajili ya utukufu wako. Unataka kuniambia nini? Ukianza kuuliza Mungu hivi, labda hata kujibu pale pale, atakwambia ni kwa ajili ya wema wako. Sema haleluya. Sema haleluya. Wanaenda miaka 70 katika nchi ya utumwa, ya ukimbizi. Wanabii wanaenda kule kuambia Mungu anasema irudie Kongo ambayo Yeremia alikuwa nayo, itabomolewa, turudie. Wakawaandikia sema hapana, Mungu ana mpango mzuri kwa ajili yenu, ombeni kwa ajili ya nchi ile. Ni nchi ya Semu, ndugu yenu Semu Babeli, wanaotawala huko Nebukadneza ni mzao wa Semu, wajukuu wa Semu. Ombeni sababu ujio wenu, mafanikio yenu inaambatana na mafanikio ya nchi ile. Kama sivyo sitawaacha. Msidanganyike, niko Mungu yule yule, sijawaacha. Furaha gani kujua kama Mungu anaweza kuniambia siri, usemi wake juu ya yale napitia. Tasema asante, asante Bwana. Ombeni. Na siku ambapo ilitimia Mungu, wasema ilikuwa kama ndoto. Wanasema Zaburi amesema kwamba ilikuwa kama ndoto. Kama ndoto, akasikia sema ondokeni mwende kwenu. Sema haleluya. Sifa kwa Bwana. Tusimame tuombe Mungu. Tuombe Mungu. Nataka leo ufunguliwe na ile masababu na kuona sababu kuwa kama ndio shida, haiko shida. Ona katika ile shida kuna usemi wa Mungu. Tuwatu huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa moto taka. Tuendelee, tuendelee mbele mbele, tutakuwa ajali. Twapiga vita ya imani, tuvumilie. Twapiga vita, twapiga vita ya imani, tuvumilie yote, jeshi kubwa hii Mfalme wa shangwe kubwa hii Mfalme wa kwa Yesu tuna uhodari na mamlaka, maana yote maana tuna yaamini maneno yake yote. Kisima wazi cha ajabu kinatoka msalaba, kulia kunywa maji yao, kulia kunywa, kulia kunywa maji yale, maji yao, kulia kunywa, kulia kunywa maji yale, maji yao, mbinguni nchi mbinguni ya asili ya ina tutapofika huko juu tutamwimbia kila yote na kila chozi litafutwa kwa mkono wa Mwokozi, kwa shangwe kubwa
tutarithi ufalme wa
kwa shangwe kubwa,
kwa shangwe kubwa